Mahakama Kuu Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi Dar es Salaam imeahirisha kesi ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake hadi kesho Jumanne tarehe 17 Januari 2022 baada ya shahidi wa Jamhuri Inspector Innocent Ndowo kuzidiwa na maumivu ya kichwa akiwa kizimbani. Tukio hilo limetokea leo Jumatatu tarehe 17 Januari 2022 kwenye Mahakama Kuu Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi Dar es Salaam, wakati Inspekta Ndowo akitoa ushahidi wake akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Pius Hila katika mahakama hiyo mbele ya Jaji Joachim Tiganga. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine katika kesi hiyo yenye mashitaka 6 ya ugaidi ni waliokuwa makomando wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, Halfan Bwire Hassan, Adam Kasekwa na Mohamed Abdullahi Ling'wenya. Jaji Tiganga ameahirisha kesi hiyo hadi kesho, ambapo ameamrisha upande wa mashitaka kuleta ushahidi mwingine kesho kama hali yake ya kiafya itakuwa haijatengamaa. Tunaahirisha kama upande wa mashitaka ulivyoomba na maeneo ya shahidi. Tunaahirisha mpaka kesho saa 3 kamili asubuhi, ambapo shauri linaendelea kusikilizwa na shahidi. Naamini kesho utapata nafuu kwa ajili ya kuja kutoa ushahidi. Kama inaonekana shahidi hali yake haijatengamaa, walete ushahidi mwingine, amesema Jaji Tiganga. Wakati huo huo, Jaji Tiganga amemuomba Askofu Emmaus Mwamakula aliyekuwepo mahakamani hapo amuombee ili aweze kupona haraka. Tunaye askofu. Baada ya hapa, naamini askofu katika karama yake nyingine ya uponyaji ataanzisha maombi. Kwa hiyo tunaahirisha hadi kesho, tukiamini kwamba shahidi atakuwa sawa, atapata matibabu leo, na mimi nitakuombea shahidi, amesema Jaji Tiganga. Jaji Tiganga ameahirisha kesi hiyo baada ya wakili Hila kuomba ahirisho hadi shahidi huyo atakapopona. Ni rai ya upande wa mashitaka ya kwamba nachelea kusema sababu sijui ataimarika lini. Naomba ahirisho mpaka afya ya shahidi itakapokuwa imeimarika, amedai wakili Hila. Wakili Hila alitoa ombi hilo baada ya Inspekta Ndowo kushindwa kuendelea kutoa ushahidi mahakamani hapo, ambapo sauti yake ilikuwa ya chini mno, hali iliyopelekea Jaji Tiganga amtake aongeze sauti ili watu waliokuwepo wasikie. Baada ya Jaji Tiganga kutoa amri hiyo, Inspekta Ndowo alijibu akidai kichwa kinamgonga sana, ndio maana sauti yake ilikuwa chini. Nukuu: Mheshimiwa Jaji, toka asubuhi kichwa kinanigonga, ndio maana sauti yangu ilikuwa chini. Kadri muda unavyozidi kwenda kinazidi kunigonga, amedai Inspekta Ndowo. Shahidi huyo anatarajiwa kuendelea kutoa ushahidi kesho kama hali yake ya kiafya itaimarika. Katika ushahidi wake, Inspekta Ndowo amedai alizifanyia uchunguzi simu 8 za mkononi aina ya Tecno, Itel, Samsung pamoja na Bund tarehe 9 Julai 2021. Inspekta Ndowo amedai kuwa vielelezo hivyo alivipokea tarehe 13 Agosti 2020 kutoka kwa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI, na kwamba alipangwa kuvifanyia uchunguzi katika maeneo matatu ambayo ni mawasiliano kupitia mitandao ya kijamii ya Telegram, WhatsApp, Facebook na ujumbe mfupi wa maneno. Eneo la pili ni taarifa za usajili na miamala ya fedha, na la mwisho ikiwa ni la mawasiliano ya kupiga na kupigiwa za namba za simu zilizokutwa katika simu hizo 8. Inspekta Ndowo amedai kuwa uchunguzi ulibaini kuwa simu 4 kati ya 8 zilikuwa na shahidi na 4 zilizobakia hazikuwa na shahidi. Alidai baada ya kumaliza uchunguzi huo alikabidhi ripoti za uchunguzi kwa askari polisi aliyemtaja kwa jina la Inspekta Swila. Shahidi huyo wa 10 wa Jamhuri amedai kuwa tarehe 1 Julai 2021 aliandika barua kwenda kwa kampuni za mawasiliano ya simu za Airtel na Tigo kuomba taarifa za usajili na miamala ya simu za namba hizo, ambapo maombi yake yalijibiwa tarehe 2 Julai 2021. Miongoni mwa wamiliki wa laini hizo za simu ni Mbowe pamoja na Hassan. Inspekta Ndowo amedai ushahidi wake baada ya meneja wa kitengo cha sheria cha kampuni ya mawasiliano ya Airtel Tanzania PLC Gladi Fimbari Aliyetoa mahakamani hapo taarifa za usajili na miamala ya fedha ya baadhi ya namba hizo. Hii ni MwanaHALISI TV, nami ni Matilda Bugui.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.